Harmonize ametangaza kuahirisha show zake mbili, show ya Canada pamoja na show ya Sweden. Hizi ni show ambazo alipanga kuzifanya kupitia tour yake ambayo imeanza ni kama wiki kadhaa tu zilizopita. Sasa sababu kubwa ambazo zimepelekea kuahirishwa kwa show hizi ni kutokana na masuala haya ya COVID kwenye baadhi ya hizo nchi, kwa mfano Canada na Sweden, kidogo imekuwa ngumu au kuruhusu show kama hizi kufanyika ama mikusanyiko, kwa sababu tayari wapo katika harakati ya kuendeleza kuwachanja watu na nini. Kwa hiyo mpaka watu pengine wakamilike kupata chanjo, maybe wanaweza kuanza kuruhusu hiyo mikusanyiko iweze kuanza kufanyika kwa maana ya shows na mambo mengine. Na nakumbuka jana pia kuna moja ya shabiki alinitumia hii, nikawa tu nasubiri confirmation kutoka kwa Harmonize, kwa sababu ulikuwa ukiingia kwenye website ile ambapo wananunua tickets tayari walishatoa taarifa kwa Canada kwamba show hii haitafanyika. Sasa Harmonize ameweka hii na kuandika, "Blood people in Canada and Sweden, so sorry to tell you that I'm not going to make it for our current schedule date due to COVID-19 restrictions. So I will update all my beautiful loyal fans ASAP," akimaanisha as soon as possible, "on the new tour dates to everybody who got the ticket ready. Trust me, I'll be there in God's plan. Inshallah. So yes, promoters in USA, it's now time. Let's fill up the available dates. Check with my guy." Amemtaga hapa jamaa ambaye ni promoter wake huko na mtu wa kukutana naye kama unamhitaji Harmonize na huko Marekani. Alafu amemalizia kuandika, "Let's go Las Vegas itakuwa ni tarehe 24 mwezi wa 9, New York itakuwa tarehe 1 mwezi wa 10 na Idaho itakuwa tarehe 9 ya mwezi wa 10. Tarehe 15 ya mwezi wa 10 atakuwa huko Minnesota na tarehe 22 mwezi wa 10 ataendelea na ratiba nyingine. Kwa hiyo anasema kwamba kwa promoters ambao wapo nchini Marekani wamtafute ili kujaza hizi ratiba ama nafasi ambazo zimeachwa wazi na Sweden pamoja na Canada. Yaani zile siku ambazo alipaswa kuwa Canada na Sweden basi sasa hivi ziko free kutokana na haya masuala ya COVID au vipi? Kwa hiyo ndio hivyo tena, tour yake bado inaendelea huko nchini Marekani na show ambazo so far amezitangaza ndo hizo ambazo umeweza kuzisikia hapo. So kama ulikuwa unasubiri burudani kwa Harmonize na uko Sweden ama Canada, basi itakuwa ni bahati mbaya kwako, kwa sababu Harmonize hawezi tena kuja maeneo kama hayo kutokana na hizi sababu ambazo ameziweka wazi. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Niandikie na subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.